Una bahati sana we dada, sijui mie ndo nina bahati, maana kesho nilikuwa na ratiba ya kutafuta dada wa kazi, na wewe umejileta mwenyewe hapa nyumbani kwangu. Kwa hiyo nitapata kazi hapa. Weye kazi ushapata. Nashukuru jamani. Haya, karibu ndani binti, jisikie upo nyumbani. Asante sana baba, Mungu akubariki. Kweli Mungu ni mwema. Nilikuwa nawaza mimi mwana harusi nitalala wapi leo, ila kwa sababu Mungu ananiona mimi mja wake, nimepata kazi na pia nimepata sehemu ya kulala. Jisikie upo nyumbani binti, wala usiwe na shaka. Sawa, nashukuru. He, we mwanaume, huo mchepuko unaupeleka wapi usiku huu? Mke wangu, huyu ni dada wa kazi, aja hapa usiku atafuta kazi. Kwa sababu mie nilikuwa na ratiba kutafuta dada wa kazi, basi nimemruhusu aingie hapa ndani. Yaani we mwanaume siku hizi unajifanya mjanja sana. Yaani huwezi ukanambia kwamba huyu dada atafute kazi nyumba zote akose, halafu huu usiku aje apate kazi hapa kwa Mpemba. Kama sio uongo ni nini? Wakati huyu ulikuwa na appointment naye, haiwezekani aje hapa tu moja kwa moja eti apate kazi. Wewe huyu ni mchepuko eh? Dada, mimi natoka kijijini na huyu mume wako mimi ndo mara yangu ya kwanza kumuona hapa. Wewe kuwa mpole, ukijifanya unaongea sana hapa nitakutoa nje sasa hivi. Husna mke wangu, wacha fujo, nakwambiaje, huyu dada hapa hatoki. Huyu dada atafuta kazi afu aonekana ana shida kweli. We muache, mimi nishapata dada wa kazi hivyo. We mwanaume, hii mitego mimi naijua. We huone huyu dada ni mzuri, dada mrembo namna hii atafute kazi, atafute tena kazi za ndani. We huone kwamba huu ni mtego? Wewe umekuja kunitegea hapa mtego ili muivuruge ndoa yangu, si ndio? Hapana, ndoa labda uivuruge mwenyewe, weye ndo kivuruge. Huyu dada wa kazi wala mie sina appointment naye. Huyu atafuta kazi na mie nilikuwa na shida na dada wa kazi, kama nilivyokwambia juzi kwamba weye hutaki kupika, kunifulia. Sasa nishapata mwanamke hapa atakayefanya kazi za ndani. He, we jishaue tu. We dada, kweli unaonekana una shida. Nimekuonea huruma kidogo, huruma zangu zimerudi za zamani. Nimekuruhusu ufanye kazi hapa ndani, lakini nitakupa mikakati ya kazi. Nashukuru sana mama, Mungu akubariki. Wewe usiku nilikuwa sijakuona vizuri, kumbe ndo mzuri kiasi hicho. Sasa kwa taarifa yako, humu ndani kuna mume wangu na pia kuna mtoto wangu. Ole wako uonyeshe hisia zozote za kimapenzi na hawa watu, utanikoma. Sawa dada, mimi nimekuelewa. Mimi nilikuwa na shida ya kazi tu, hayo mambo mengine sijayafata hapa. Sawa, mimi naenda kazini, nikirudi nitakuja kukuuliza vizuri kwamba umetokea wapi na umeletwa na nani hapa, tusije tukaruhusu majini humu ndani. Halafu upike chakula vizuri, ole yake nikute chakula kibichi hapa. Sawa dada, usijali, mimi nitapika vizuri tu. Mke wangu, jana nimeota ndoto nzuri sana kwamba binti yetu amepata kazi mjini. Mzee Mdoe, hiyo ndoto itakuwa ni ya kweli kwa sababu mi mwenyewe usiku nimeota kwamba mtoto wetu amefikia sehemu nzuri sana huko mjini. Unajua Bi Hadija, Mungu ni mwema sana na dua zetu tayari kashazipokea na ametujibu. Inshallah tuzidi kumwombea tu apate mafanikio zaidi, maana akifanikiwa yeye na sisi huku nyumbani tutakuwa tunaishi kwa raha. Alhamdulillahi, twamshukuru Mwenyezi Mungu. Pole na kazi binti, na pia ujisikie kama upo nyumbani. Huyu mke wangu ana mapungufu kidogo, mdomoni yaongea sana, halafu ni mkali, ila itabidi tu umzoee ili maisha yako yaende vizuri. Asante sana baba, Mungu akubariki, maana wewe ni mkarimu sana, sijawahi kuona. Usijali binti, sie tupo pamoja. Mimi naenda kazini, nikutakie siku njema na pia ujisikie huru hapa nyumbani. Asante sana, kazi njema baba. Huyu baba anaonekana na roho nzuri sana, ila mke wake ana roho mbaya. Rafiki yangu, nyumbani kwetu amekuja dada fulani hivi, binti wa kazi, mzuri kinyama, lakini sasa ametoka kijijini. Kama katoka kijijini ndo mzuri sasa huyo. Sasa ushindwe mwenyewe Abduli, kazi kwako. Yule simwachi salama, amenivutia sana. Japo nimemuona usiku ila anaonekana ni mrembo sana. Leo nitakuja kwenu jioni ili nije nimuone. Vipi shoga yangu, leo tunarudi wote nyumbani? Yaani leo ndo kabisa naweza nsirudi kabisa nyumbani kwa sababu kuna dada wa kazi ameletwa. Kwa hiyo kazi zote za pale ndani zinafanyika free kabisa. Leo naweza nikaenda kwa Alex kulala huko huko.
Sawa bwana Mama Alex. Baba, yani leo nina furaha sana. Huyu dada wa kazi amepika chakula kitamu, alafu amenifulia nguo zangu zote. Nilikwambia mie mwanangu kwamba hapa ndani mambo yatakuwa safi kabisa akija dada wa kazi. Umejionea mwenyewe. Mi mwenyewe sasa napata muda wa kupumzika. Yaani baba, kwanza saizi nitasoma kwa bidii sana, maana kila siku darasani nilikuwa nawaza kuhusiana na nyumbani kwamba je, nitakuta chakula kweli, lakini sasa hivi nitakuwa namsikiliza tu mwalimu. Hii ndo raha sasa ya kuwa na dada wa kazi. Naona nyumba inanukia, kila kitu kipo safi. Mke wangu, kwa hiyo hiyo ndo salamu au tumeshinda wote hapa nyumbani? We mwanaume, usitake kunivuruga akili. Nikusalimie wewe kwa ufalume gani uliokuwa nao hapa ndani? Mama.